Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa TV ya Habari Maalumu, nikukaribishe wakati huu tunapokuanza kipindi chetu cha neno la Mungu. Ni wakati mzuri sana unaofaa kwako. Kaa karibu na televisheni ili tukasikilizane na nikalitamka neno la Bwana kwa ajili yako. Na kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Lawa, ninatokea katika kanisa la TAG Victory Miracle Temple na ninamtumikia Mungu kule Goba. Na wakati huu sasa ni wakati mzuri sana, twende tukashirikishane neno la Mungu. Na ujumbe wa somo au kichwa cha ujumbe kinasema, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Na andiko linatokea katika kitabu cha Marko sura ile ya 10 na mstari wa 46 hadi 52. Na nitasoma Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 46 hadi 52. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartholomayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na akasema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita. Na kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Baba mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu, ninakubariki sana, ninakuinua sana. Sante kwa wakati mzuri huu. Sante Bwana kwa madhabahu hii. Umenipa nafasi ya kuzungumza na maelfu ya watu. Umenipa nafasi ya kuhubiri neno lako kwenye televisheni ya habari maalumu. E Yesu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wakati huu. Ninakualika Mtakatifu ukaseme nami, ukazungumze nami. Fungua masikio ya wasikilizaji, fungua masikio ya watazamaji, wakapate kusikia kutoka kwako. Nami mjoli wako Baba najiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia neno hili watu wakafunguliwe, kupitia neno hili watu wakabarikiwe, kupitia neno hili watu wakainuliwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu uko pamoja nami katika ibada hii na neno hili. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Haleluya, haleluya. Ndugu mtazamaji wa TV ya habari maalumu, ni wakati mzuri wa kwenda kusikilizana, wa kwenda kusikia neno la Mungu kwa habari ya jioni hii ya leo. Nikukaribishe kabisa ukae karibu na TV yako ili uweze kusikiliza nini Mungu anaongea jioni ya leo. Na utangulizi wa kitabu hiki cha Marko, utangulizi wa kitabu hiki cha Marko, tunamuona mwandishi ni Marko, mwandishi ni Marko, walioandikiwa ni Warumi. Kusudi la kuandikwa hiki kitabu, kusudi la kuandikwa hiki kitabu ni kuonyesha kwamba Kristo Yesu ndiye mfanyakazi, mtumishi wa Jehova. Na tunaona shida ni upofu wa Bartholomayo. Shida tunaona ni upofu wa Bartholomayo. Tunaona Bartholomayo yeye alikuwa ni kipofu. Alizaliwa akiwa ni kipofu. Maisha yake yote yalikuwa ni omba omba. Na tunaona katika ule mstari wa 46 anasema wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartholomayo yule mwombaji kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Tunaona Bartholomayo alikuwa ni kipofu. Alikuwa ni kipofu. Kwa hiyo shida ya Bartholomayo ilikuwa ni upofu. Ilikuwa ni upofu. Na maisha yake yote ilikuwa ni kukaa njiani. Ni kukaa njiani kama ambavyo huwa tunaona wale vipofu huwa wanakaa kwenye makutano ya barabara, huwa wanakaa mahali kwenye mpishano wa barabara kuu, ili wakae mahali pale wapate kuomba na wapate kujikimu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa watu mbalimbali. Na Bartholomayo maisha yake yote alikuwa ni mtu wa kukaa barabarani. Na Biblia inasema Bartholomayo inamuita ni maskini. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, tunaona unaweza ukawa wewe ni mlemavu mikono, unaweza wewe ukawa mlemavu miguu, lakini Biblia haijatamka kwamba wewe ni maskini. Biblia imetamka maskini ni yule mtu ambaye hana macho. Kwa hiyo Bartholomayo alikuwa ni maskini, maana alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote inayoweza kujikimu aweze kupata mahitaji yake yoyote. Kwa hiyo maisha yake yote tunaona Bartholomayo ni mtu wa kukaa njiani. Na aliposikia habari za Yesu, Yesu Mnazareti anakuja, alisikia sauti yake kwamba Yesu Mnazareti anapita mahali hapa. Alikaa vizuri mahali pale alipokuwa ameketi, maana alijua ya kwamba huyu Yesu nimesikia habari zake, huyu Yesu nimesikia anaponya, huyu Yesu nimesikia anafungua watu. Kwa hiyo akaendelea kukaa pale njiani akisubiri muujiza wake. Haleluya, haleluya. Ndugu mtazamaji, tunaona shida ya Bartholomayo ilikuwa ni upofu. Mimi sijui wewe una shida gani. Mimi sijui wewe una tatizo gani. Mimi sijui wewe una shida gani. Lakini tunaona Bartholomayo yeye alikuwa ni kipofu na alikaa pale njiani maisha yake yote, jua la kwake, mvua ya kwake, Watu wanamdharau, wanaompisha, wanaompa kitu chochote, basi anapokea. Lakini maisha ya upofu ni maisha ya umaskini, maana huwezi ukafanya kitu chochote kitakachoweza kukusaidia kujikimu kwenye maisha yako. Yawezekana jioni ya leo, Tanzania mwenzangu unayesikiliza habari maalumu, yupo Mungu kwa ajili yako. Yupo Mungu kwa ajili yako. Haijalishi umepita shida gani, umepita tatizo gani, umepitwa na ugonjwa gani, yupo Yesu Mnazareti aliyemponya Bartholomayo, atakuponya na wewe jioni ya leo. Atakuponya na wewe jioni ya leo. Atakuponya na wewe jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Na tunaona Bartholomayo, tunaona kuteseka kwa Bartholomayo, kuteseka kwa Bartholomayo. Bartholomayo aliteseka sana, ule upofu aliteseka katika maisha yake, alidharauliwa sana, alibezwa sana, aliteseka Bartholomayo. Na tunaona aliposikia habari za Yesu aliendelea kukaa pale akisubiri muujiza wake. Na tunaona baada ya kukaa mahali pale, Yesu wakati amekaribia mahali pale, akaanza kumuita Yesu, akaanza kumuita Yesu. Alisema, e Yesu, e mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Yesu akageuka, lakini wakatokea wapinzani katika ule msafara wa Yesu. Yesu alipokuwa akisafiri, Yesu alipokuwa akitembea, alikuwa na watu maelfu, alikuwa na watu wengi sana. Na nyakati hizo watu waliokuwa wakihesabika walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo unapoona msafara wa Yesu una watu 5,000, ujue ndani yake kuna watu zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi sana. Bartholomayo akaendelea kumsubiri Bwana. Aliposikia kwamba Yesu anapita, akakaa mahali pale, akamwita Yesu. Wakatokea wapinzani, wakaanza kumnyamazisha, wakaanza kumnyamazisha, lakini Bartholomayo akaendelea kupiga kelele, "Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Hakukata tamaa. Yawezekana hata tazamaji mwenzangu, wapo watu wanaokubeza, wapo watu wanaokukatisha tamaa, wapo watu wanaokukatisha tamaa. Yupo Yesu wa Nazareti, atakutokea tu. Aliyemtokea Bartholomayo atakutokea tu. Haleluya, haleluya. Tunaona kuteseka kwa Ayubu. Ayubu naye aliteseka. Ayubu tunajua historia yake. Alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi, alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, alikuwa ni mtu mwenye mifugo mingi. Ayubu alikuwa na watoto wazuri, lakini tunaona Mungu anaruhusu kujaribiwa kwa Ayubu. Shetani anakwenda kumjaribu Ayubu, na kabla Ayubu hajajaribiwa, tunaona Mungu anamuuliza Shetani, anasema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anamjibu, anasema, wewe si umemzingira? Ina maana Shetani alimwendea mara kwa mara, alimwendea mara kwa mara, lakini alishindwa kumjaribu kwa sababu alikuwa na ukingo, alikuwa na ulinzi wa Mungu. Ukuta wake ulizingirwa na ulinzi wa kimungu. Ndipo tunaona Mungu anaruhusu lile jaribu, na baada ya kuruhusiwa, Shetani akaenda kumpiga Ayubu. Ayubu aliyekuwa na mali nyingi, Ayubu aliyekuwa tajiri, Ayubu aliyekuwa na mafanikio, mali zake zote zikateketea, mifugo yake yote ikateketea, watoto wake wazuri wakateketea.
Lakini Ayubu pamoja na majaribu, pamoja na mateso, hakumwacha Mungu wake. Aliendelea kuvumilia, aliendelea kumngojea Bwana, aliendelea kumsubiri Bwana, na Bwana akaonekana, na Bwana akamtokea, na Bwana akamponya. Haleluya, haleluya. Yawezekana mtazamaji wa habari maalum, upo unapitia changamoto, hujui kesho yako itakuwaje. Mwezi huu wa 12 ni mwezi wa mambo mengi. Unawaza kupeleka watoto shule, unawaza sikukuu hii ya Krismasi itakuweje, unawaza mwaka mpya itakuweje, unawaza nitavaa nini, unawaza nitalipa nini, unawaza nitafanyeje ili niweze kufanikiwa. Ndugu mtazamaji, nataka nikutie moyo jioni ya leo kwamba yupo Mungu wa Israeli. Huyu Mungu aliyemponya Bartholomayo atakutokea na wewe, atakutokea kwenye ada za watoto, atakutokea kwenye sikukuu hizi. Haijalishi umefika mara umekata tamaa. Wapo watu waliokukatisha tamaa, wapo watu waliokubeza, wapo watu waliokukataa. Umevishwa roho ya kukataliwa na kutia moyo Mtanzania mwenzangu, yupo Mungu wa Israeli, atakutokea tu. Aliyemtokea Bartholomayo atakutokea tu. Usikate tamaa, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Mungu atakuvusha tu. Na tunaona Bartholomayo alidharauliwa na kubezwa na kunyanyapaliwa. Ukiangalia ule mstari wa 48, Marko sura ya 10 mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Walizidi kumnyamazisha ili asiendelee kuomba, ili asipokee muujiza wake. Lakini Bartholomayo hakukata tamaa. Ni wale wale waliokuwa na Yesu, ni wale wale waliokuwa kwenye msafara wa Yesu, ndio walioinuka na kumbeza Bartholomayo, ndio walioinuka na kumzuia Bartholomayo asimwendee Yesu, wakamnyamazisha. Lakini Bartholomayo akaendelea kupaza sauti, akaendelea kusema, e mwana wa Daudi unirehemu. Yawezekana ndugu yangu, umefika mahali umebezwa sana na watu wa jirani, umebezwa sana na watu unaowategemea, umebezwa sana na marafiki zako wa karibu. Usikate tamaa. Hata Bartholomayo tunaona walitokea wapinzani waliombeza wale wale waliokuwa kwenye msafara wa Yesu. Endelea kusonga mbele, endelea kumtegemea Mungu wako, endelea kumwita Mungu wako. Lipo jibu kwa ajili yako, lipo jibu kwa ajili ya watoto wako, lipo jibu kwa ajili ya kazi wewe usiokuwa na kazi, lipo jibu wewe usiokuwa na ndoa, lipo jibu wewe unayehangaika usiku na mchana utakula nini? Na kuambia jioni ya leo, lipo jibu. Endelea kumtegemea Bwana, endelea kumsubiri Bwana. Bwana atakujibu kwa wakati wake, atakujibu kwa majira yake, atakujibu kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Tunaona Yusufu alikataliwa na ndugu zake kabisa wa damu.
Ukiangalia ile Mwanzo 37 na ule mstari wa 8 hadi wa 10, Yusufu anakataliwa na ndugu zake. Ndugu zake wanataka kumuua. Ndugu zake wanataka kumpoteza kabisa. Chanzo chake ni maono, ni njozi ambazo Mungu alikuwa anamuonyesha. Nataka nikwambie mtazamaji mwenzangu, si kila jambo la kumwambia mtu, si kila jambo la kumwambia rafiki yako, si kila jambo la kumwambia ndugu yako. Wakati mwingine unanyamaza kimya, unaatamia. Kuna kipindi cha kuatamia ili liweze kutokea jambo. Kuna kipindi inatakiwa uatamie, usimshirikishe maono yako mtu yoyote. Tunaona Yusufu kinachompata alipowaambia ndugu zake kwamba nimeona leo nyota zinaniinamia, wakasema ina maana wewe unataka wewe uje kuwa mtawala wetu, unataka wewe tuje kukusujudia? Haiwezekani. Anataka kumuuza Yusufu. Walijaribu kila namna ya kumpoteza, lakini kusudi la Mungu huwa halipotei. Haleluya! Kusudi la Mungu huwa halipotei, halipotei, halipotei. Mungu yupo kwa ajili yako. Haijalishi unapata upinzani wa namna gani, haijalishi unapata changamoto za namna gani. Yusufu alipata changamoto, lakini alivumilia, alisonga mbele. Na tunaona Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu, yuko kwenye msafara wa mfalme, gari la pili. Yusufu yuko kwenye gari la pili, kama mnavyoona kwenye msafara wa rais, kuna gari ya rais na kuna gari ya pili. Ile nembo iliyoko kwenye gari ya rais, ile nembo iliyoko kwenye gari la rais ndiyo nembo iliyoko kwenye gari la pili. Tunaona Yusufu anakalia kiti cha kifalme, aliyekuwa amekataliwa, aliyekuwa amebezwa, aliyekuwa ameuzwa, aliyekuwa amefanyiwa unyama wa kila aina. Kusudi la Mungu huwa halipotei. Kusudi la Mungu huwa halipotei. Na Mungu anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Kwenye hiyo shida unayopita, Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartholomayo alitaja kile kitu cha msingi, lile hitajio lake aliyokuwa analihitaji, lile hitajio lake alilokuwa analisubiri pale barabarani, ndilo alilolitaja. Mimi sijui wewe unataka nini jioni ya leo. Unataka Bwana kutendeni? Unataka Bwana kutendeni? Lakini tunaona Bartholomayo alikatishwa tamaa, alikatishwa tamaa, alikatishwa tamaa. Ukiangalia ule mstari wa 48 asema wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Walimkatisha tamaa ili anyamaze, ili asiupate muujiza wake.
Lakini Bartholomayo hakukatishwa tamaa, aliendelea kumwita Bwana, aliendelea kupaza sauti, aliendelea kumwita Bwana na akapokea muujiza wake na akapokea uponyaji wake. Haleluya, haleluya. Mimi sijui, yawezekana na wewe umekatishwa tamaa. Wapo marafiki unaowategemea, wapo marafiki, wapo ndugu zako wamekukatisha tamaa. Wanasema wewe sio mtu wa kupata kazi, wewe sio wa kuolewa, wewe sio wa kuoa, wewe sio wa kujenga, wewe sio wa kununua gari. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, Bwana yuko pamoja na wewe. Wataka Bwana kufanyie nini jioni ya leo? Wataka Bwana kufanyie nini? Haijalishi umekatishwa tamaa, bado lipo tumaini kwa Bwana. Bado lipo tumaini kwa Bwana. Lakini tunaona walijitokeza wanafiki. Wanafiki huwa hawakosekani. Ukiangalia ile Marko sura ya 10 na mstari wa 49b, neno la Mungu linasema Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambie, jipe moyo, inuka, anakuita. Wale waliokuwa wanambeza, wale waliokuwa wanamzuia asimuone Yesu, wale wanafiki waliokuwa wanamzuia asimwendee Yesu, wale wale baada ya Yesu kusimama wakamwambia, inuka, Yesu anakuita. Inuka, Yesu anakuita. Sijajua ndugu yangu umekutana na watu wa namna hii wangapi? Wakati mwingine wanakusagia meno, wakiona umefanikiwa wanaanza kukupa majina ya umaarufu, wanaanza kujipendekeza. Wale wale walitaka kukuchinjia baharini. Lipo tumaini kwa Bwana. Wataka nikufanyie nini? Bado upo msaada kwa Bwana, bado lipo tumaini kwa Bwana. Bartholomayo hakukata tamaa, aliendelea kumtumainia Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaona Bartholomayo, kuponywa kwa Bartholomayo, kuponywa kwa Bartholomayo. Marko sura ile ya 10 mstari wa 52. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mwalimu wangu, nataka kuona. Ndio ilikuwa shida, ndio lilikuwa hitaji la kimsingi la Bartholomayo. Anasema nataka kuona. Bartholomayo hakuomba pesa. Bartholomayo hakuomba magari. Bartholomayo hakuomba nguo. Bartholomayo hakuomba chakula. Aliomba kile anachokihitaji kwa wakati ule. Aliomba kile kitu cha msingi anachohitaji kwa wakati ule. Wataka nikufanyie nini? Yawezekana ndugu yangu umefika mahala umekata tamaa. Umesema sijui itakuweje, sijui nitakula nini, sijui nitavaa nini, sijui pale nyumbani kodi ya nyumba imeisha, nitafanyeje? Wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza. Lipo tumaini kwa Yesu. Ukimwendea Yesu, ukimkimbilia Yesu, Yesu hawezi kukutupa.
Tunaona Bartholomayo alichukua hatua ya kumwendea Yesu. Tunaona Bartholomayo alichukua hatua ya kumuita Yesu. Tumuite Yesu katika shida zetu. Tumuite Yesu katika matatizo yetu tulionayo. Tumuite Yesu katika majaribu tulionayo. Yesu ni kila kitu. Yesu ni mambo yote. Yesu ni utoshelevu. Korabosika. Lakini tunaona huyu Yesu aliweza kuwaponya watu waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Aliwaponywa magonjwa yao. Tukiangalia katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya 6 na mstari ule wa 17. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, akashuka pamoja nao, akasimama mahali pa tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa, watu waliotoka Uyahudi yote na Yerusalemu ya pwani na ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Unapokwenda mahali pa ibada au wakati huu unaposikiliza neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo litakaloleta matokeo ya uponyaji wako. Tunaona Biblia inasema walienda kusikiliza na walienda kuponywa magonjwa yao. Kwa hiyo fungua wakati usikio lako, sikia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ufunguo utakaofungua magonjwa yako. Neno la Mungu ndio funguo namba moja la kufungua matatizo yako. Aliponya magonjwa yao. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo, kama uko mahali hapo unafuatilia kipindi hiki, yupo Yesu anakwenda kukuponya. Yupo Yesu wa Nazareti anakwenda kukufungua. Yupo Yesu wa Nazareti anakwenda kukuweka huru. Tunaona yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Alikuwa na shida, alikuwa na matatizo ya kutokwa na damu miaka 12. Ni umri wa mtoto wa form 2, form 3. Miaka 12 anatokwa tu na damu. Na Biblia inasema yule mwanamke alikuwa na hela, maana alienda kwa matabibu, alienda kwa madaktari, alienda kwa waganga, lakini hakusaidiwa kitu chochote. Tatizo lake liliendelea kuwa pale pale. Biblia inasema aligharamikia vitu vingi. Tunaona watu wanapokwenda kwa waganga huwa hawaendi mikono mitupu. Wanaenda na mbuzi, wanaenda na ng'ombe, wanaenda na vitu mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana huyu mwanamke alienda na vitu mbalimbali, lakini bado hakupata msaada. Alipoamua kumwendea Yesu, alipoamua kumfuata Yesu, ndipo tunapoona yule mwanamke akaenda katika mahali ambapo alipokuwepo Yesu. Moyoni mwake akajiambia, nikipata nafasi tu ya kugusa vazi la Yesu nitapona. Tunaona mwanamke anachukua hatua ya imani.
Anamwendea Yesu. Na Yesu alikuwa na watu wengi, alikuwa na mkutano wa watu wengi. Alipenya, alijaribu kupenya mpaka akamsogelea Yesu. Na alipomkaribia Yesu akagusa ule upinde wa vazi la Yesu. Na alipogusa tu Yesu, zile nguvu zikamuishia, nguvu ikapungua. Akatambua kwamba kuna mtu amenigusa. Na yule mwanamke alikuwa amejitoa mwanga, kwa sababu kisheria mtu anayetokwa na damu alikuwa hastahili kutoka nyumbani na kwenda kwenye umati wa watu. Kwa hiyo kwa namna nyingine alijitoa muhanga kwamba liwe na liwe, lolote lile na liwe, ninamwendea Yesu. Imani ilimuokoa, imani ilimponya. Haleluya! Tazamaji mwenzangu, mimi sijajua wewe unapitia changamoto gani. Mimi sijajua wewe unapitia katika kipindi kigumu cha namna gani. Nataka nikupe tumaini kwamba yupo Yesu wa Nazareti. Anaweza kubadilisha historia yako. Anaweza kukuondoa mahali ambapo ulikuwa umenaswa na magonjwa, ulikuwa umenaswa na laana, ulikuwa umenaswa na roho ya kukataliwa, ulikuwa umenaswa na roho ya umaskini. Yesu anaweza kukuondoa mahali hapo. Wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza jioni ya leo, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Lakini tunaona Yesu aliwaponya wale wenye haja ya kuponywa. Yesu hakumponya kila mtu tu. Hakuponya kila mtu tu. Waliponywa wenye haja ya kuponywa. Waliponywa waliokuwa wana njaa, wana kiu ya kuponywa. Tuangalie Luka sura ile ya 9 na ule mstari wa 11. Luka sura ya 9 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na makutano walipojua walimfuata. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Yesu hakuponywa tu kila mtu. Yesu hakuponya tu kila aliyemkuta. Alimponya mtu mwenye haja ya kuponywa. Jioni ya leo nataka nikupe tumaini. Kama unahitaji uponyaji, lazima umtake mtoa uponyaji Yesu. Lazima umtake huyu Yesu mtoa uponyaji. Lazima umtake huyu Yesu mtoa uponyaji. Lakini lazima uwe na imani. Bila imani huwezi ukaponywa. Tunaona yule mwanamke kilichompeleka mahali alipo Yesu ni ile imani kwamba nikifanikiwa kugusa vazi la Yesu nitapona. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na imani. Matendo 14 mstari ule wa 9. Lakini tunaona Bartholomayo aliungama dhambi zake alipomwita Yesu, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unapotaka Yesu aweke mahusiano, uwe karibu na Yesu, ni lazima ujisafishe. Ni lazima umkubali huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kuungama kwa Bartholomayo. Lakini tunaona Bartholomayo alisikia habari za Yesu na akachukua hatua, alipaza sauti. Alisikia habari za Yesu na aliposikia habari za Yesu akachukua hatua, akaanza kupaza sauti na kumwita. Hiyo ni hatua ya imani. Na baada ya kumwita Yesu akasimama. Yesu akasema mwiteni. Wakamwita. Na Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartholomayo akasema nataka kupona. Mimi sijui jioni ya leo Yesu anakuuliza wataka akufanyie nini? Ni muujiza gani unahitaji kwa Yesu? Yesu anakuuliza wataka ufanyiwe nini? Wataka ufanyiwe nini? Yesu yuko mahali hapa. Mahali popote unaponifuatilia, nguvu ya Mungu haina umbali. Nguvu ya Mungu haina umbali. Na wakati huu tunapokaribia kuhitimisha, tuingie kwenye kipindi kizuri. Zipo namba zinapita hapo kwenye televisheni hapo. Piga hizo namba. Eleza shida yako. Tunaona Bartholomayo alieleza shida yake. Yesu alimuuliza wataka nikufanyie nini? Bartholomayo akasema nataka kuona. Mimi sijui wewe una shida gani? Una shida gani jioni ya leo? Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Anataka kusikilize shida yako. Anataka akusikilize shida yako. Halo, halo.
Halo.
Unaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mariamu kutoka Singida Manyoni. Na shida niombee mwanangu ana shida ya shingo yake haijakomaa.
Shingo yake haijakakamaa.
Na ana miezi 7 sasa, hata kukaa hawezi.
Ana miezi 7 hajaanza kukaa. Oh. Basi Yesu yupo mahali hapa, anakwenda kumponya huyo mtoto.
Amina.
Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Na wewe umesema ni mtoto amekakamaa. Sasa weka mkono wako. Weka mkono wako kwa mtoto na kwenda kumwombea. Anaitwa nani?
Anaitwa Jennifer Masanja.
Jennifer Masanja. Haya, nakwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu sana. Baba, ninamleta mtoto huyo ambaye ana umri sasa wa miezi 7 na hajaweza kukomaa. Ninasimama kinyume na kila roho chafu, ninasimama kinyume na kila nguvu za mapepo, ninasimama kinyume na roho za majini, ninasimama kinyume na roho za kuzimu. Toka! Achia mtoto huyo, achia mtoto huyo, achia mtoto huyo, achia shingo yake, achia miguu yake, achia uti wa mgongo, achia pingili zake, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na achilia uzima kwa mtoto huyo aliyopo hapo Singida, na achilia uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Enyi mapepo, mtoto huyo awe huru kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, uwe mzima kuanzia sasa. Amen.
Amina.
Amen. Ubarikiwe sana. Utaziona namba zangu hapo, utanipigia baadaye baada ya kutoka kwenye kipindi, alafu tutaendelea kumwombea zaidi.
Amina.
Barikiwe sana. Bwana amemponya.
Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Sijui unapita kwenye shida gani. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Halo, halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen. Unaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Dismas Kapangula, niko Makambako, mkoa wa Njombe.
Ndiyo, karibu.
Asante. Mimi naomba niombee, napitia kwenye hali ya uchumi ngumu sana, ngumu. Napitia hali yangu ya uchumi ni ngumu sana, naomba sana, naomba sana, lakini bado napitia kwenye hali ya uchumi ngumu.
Oh.
Na kitu kingine, naomba niombee mtoto wangu, amesoma sana, amesoma sana, lakini hajapata kazi.
Amemaliza chuo.
Ndio amemaliza chuo, ndio.
Oh. Bwana anakuuliza wataka nikufanyie nini? Na wewe umesema unahitaji uchumi na mtoto wako apate kazi. Amini kwa jina la Yesu.
Amina.
Nakwenda kukuombea. Bwana anakwenda kurejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako, anakwenda kurejesha.
Amina, na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mtazamaji wa TV Habari Maalumu akiwa Makambako. Yesu amesema anahitaji uchumi wake. Uchumi wake umedolola, uchumi wake umeibiwa, uchumi wake umetekwa. Nami kwa mamlaka niliyopewa ninarejesha kila kilichoibiwa, ninarejesha kila kilichoibiwa, ninarejesha kila kilichoibiwa, ninarejesha kila kilichoibiwa. Uchumi wake uanze kurejeshwa, uchumi wake uanze kurejeshwa, uchumi wake uanze kurejeshwa. Kila mlioiba, kila mlichoiba mnakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uchumi wake unafufuka sasa, uchumi wake unarejeshwa na kila analolifanya likafanikiwe. Baba, ninamleta mtoto wake, amesoma, amemaliza elimu ya chuo kikuu, hana kazi, wameiba kazi, wameiba kibali chake, wameiba mafanikio yake, na kwenda kurejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kurejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu mlioiba vyeti vyake ili asipate kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninarejesha akapate kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu, pokea kazi kwa jina la Yesu, pokea kazi kwa jina la Yesu. Na achilia kibali mahali popote utakapokwenda kuomba kazi, jina lako likakubalike, jina lako likapokelewe kwa jina la Yesu. Pokea. Amen.
Amina kubwa, na ubarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Utanipigia simu.
Asante mchungaji, karibu sana Makambako.
Asante sana. Utanipigia simu, namba yangu iko hapo. Utanipigia simu baadaye tuongee vizuri.
Amina, amina, nashukuru. Amina sana, asante.
Amina. Asante.
Asante.
Asante. Karibu mtazamaji mwenzangu, tunaendelea kupokea simu. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Karibu. Karibu. Halo, halo.
Asante. Kwa majina naitwa Ana Mary Protasi Mweta, natokea Dar es Salaam. Mimi nina matatizo, naumwa tangia juzi, ninaoma
Dar es Salaam sehemu gani?
Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio.
Ehe, una shida gani?
Shida yangu ni kwamba nasumbuliwa na homa na mafua. Nilikuwa naomba uniombee pia na mwanangu nilikuwa naomba umuombee, ana matatizo ya kusahau akiwepo darasani. Yaani kwamba anachojifunza kwa mwalimu, yaani akishatoka darasani akumbuki tena. Kwa naomba uniombee.
Amina, amina. Yesu yupo na anakuuliza wataka nikufanyie nini? Na wewe umeeleza shida zako, umesema unaumwa malaria, lakini na mtoto wako anahitaji maombi. Weka mkono wako kwenye kichwa chako mahali panapouma. Weka mkono wako mahali panapouma nikakuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, namleta mama huyu aliyoko Kigamboni. Natamka uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Enyi mapepo magonjwa, enyi mapepo malaria, Enyi mapepo ya kila aina, toka, achia kichwa chake, toka, achia mwili wake, toka, achia ufahamu wake, toka, achia viungo vyake, toka, achia mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima, natamka uponyaji, natamka uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namleta mtoto wake ambaye anakwenda shule lakini haelewi chochote. Wamekamata akili yake, wamekamata ufahamu wake. Nami kwa mamlaka ulionipa ninarejesha ufahamu, narejesha akili ya mtoto huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote mlipomfungia kwenye vibuyu, mmemfungia njia panda, mmemfungia kwenye mibuyu, na pasua hiyo mibuyu, na pasua hizo njia panda, na pasua hivyo vinyago. Achia huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto awe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufahamu wake ukarejeshwe na atakuwa wa kwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea akili njema kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Utanipigia namba yangu ya simu inapita hapo, utanipigia baada ya kutoka kwenye kipindi hiki.
Asante, nashukuru sana mchungaji. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Asante sana.
Amen.
Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Mimi sijui Mtanzania mwenzangu unapita kwenye shida gani? Unapita kwenye jaribu gani? Wiki iliyopita, mwezi uliopita, tukiwa pale kanisani, alikuja mama mmoja kiziwi, miaka 12 hajawahi kusikia. Nilipomuuliza wataka ni Bwana kufanyie nini, akasema nataka kusikia. Nikasema leo utarudi ukiwa unasikia. Tulipomwombea Bwana akafungua masikio yake. Halo, halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Veriana Mtango, naishi Kekoma Gurumbasi, Dar es Salaam.
Oh, karibu sana.
Mimi nilikuwa naomba maombi, kichwa kinanisumbua, kichomi na kifua.
Kichwa kichomi na kifua.
Ndiyo.
Haya, Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Sasa hivi jibu lako linatokea hapa.
Amina.
Weka mkono mahali ambapo kichomi kinakuchoma.
Amina.
Weka mkono, weka mkono.
Sawa. Nimeshaweka.
Baba, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu uliye mwaminifu sana, ninamleta huyu mtazamaji anayesumbuliwa na kichomi, ninamleta huyu mtazamaji anayesumbuliwa na kichwa, ninamleta huyu mtazamaji anayeteseka na magonjwa. Na wewe umemuuliza wataka nikufanyie nini? Nami kwa mamlaka niliyopewa, pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo kichomi, toka, achia kichomi, toka, achia kichomi, toka, achia kichwa, toka, achia ufahamu, toka, achia kichwa, toka, achia kichwa, toka, achia kichwa, toka kwa jina la Yesu. Na achilia uzima, na achilia uponyaji, na achilia uzima, na achilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Umepona kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima.
Amina.
Wewe anza kujikagua kwa imani. Wewe ni mzima, anza kutembea kwa imani. Inuka hapo ulipoketi, inuka, anza kutembea.
Amina.
Wewe ni mzima.
Amina.
Amen. Basi wakati huu nipokee simu ya mwisho, alafu tuendelee na mambo mengine. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Na kusubiri, karibu. Halo, halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, naitwa Seche kutoka Arusha.
Unaitwa
Seche.
Seche.
Ndiyo.
Ehe, una shida gani mwanangu?
Nilikuwa nina biashara lakini sasa kwanza nimeuza ile duka kwa sababu nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa ni mjamzito. Nikashindwa kuliendesha. Sasa kwanza nimeuza hadi leo bado nashindwa kupata pesa tena ya kuweza tena kufanya biashara sasa hivi.
Kwa hiyo biashara imekufa.
Hapana, niliuza lile duka.
Uliuza lile duka. Kwa hiyo unataka kuanza biashara tena.
Ndio.
Mtaji unao?
Hapana, naomba Mungu anisaidie nipate mtaji ili nianze kufanya biashara.
Amina. Yesu anakuuliza wataka nikufanyie nini? Na wewe umesema unahitaji mtaji, unataka uanze biashara. Basi nakwenda kukuombea. Weka mkono wako kwenye kifua. Weka mkono wako kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai sana, Mungu uliye mwaminifu, ninamleta mtazamaji huyu aliyoko kule Arusha. Baba, anahitaji, anatamani kuanza tena biashara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anahitaji mtaji, hana mtaji. Yesu uliyemponya Bartholomayo, ninaomba ukampe mtaji huyu mwanamke. Ninaomba ukampe biashara huyu mwanamke. Ninaomba ukarejeshe mtaji wa huyu mwanamke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila nguvu za giza. Nasimama kinyume na kila nguvu za majini. Nasimama kinyume na kila nguvu za kichawi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo chuma ulete na yaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa unakwenda kupata mtaji na unakwenda kuanza biashara yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Amina. Bwana amekusikia na tembea kwa imani, na Bwana anakwenda kukupa watu sahihi watakaokupa mtaji.
Amina.
Amen. Ubarikiwe sana, utanipigia baadaye ili tuweze kuzungumza vizuri.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe sana. Amina. Mtazamaji wa TV ya Habari Maalum, na tumefika mwisho, na kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Mchungaji Paulo Lawa, napatikana pale Goba na kanisa letu la TAG Victory Miracle Temple. Zima mbalimbali zinaendelea mahali pale, na mwezi uliopita walikuja watu wenye shida mbalimbali, viziwi walikuwa wasikii kwa muda wa miaka 12, lakini tunaona Yesu alirejesha usikivu wao wa masikio. Kwa hiyo kama una shida unaweza ukatutembelea pale Goba katika kanisa letu zuri la VMT, na utapata huduma za maombi na maombezi. Na Mungu akubariki sana. Nikutakie siku njema, nikutakie maandalizi mema ya sikukuu. Uwe na amani, uwe na baraka tele. Amen.